Maisha na Afya wiki hii. Zaidi ya watu bilioni 1 ulimwenguni wanasumbuliwa na hypertension. Ufinyu wa elimu kuhusu fistula ni moja ya chanzo cha vifo vya ugonjwa huo nchini Tanzania. Ni wiki nyingine tena tunakutana katika Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi. Na wiki hii tunaanza kwa kuangalia tatizo la hypertension. Hypertension ni mapigo ya moyo ya kiwango cha juu kuliko kawaida. Wakati watu wanapotaabika na mapigo ya moyo ya kiwango cha juu, high blood pressure, msukumo wa damu unaosafiri katika mishipa hii ya damu mara kwa mara huwa iko juu mno. Mapigo ya moyo yanapokuwa juu yanaweza kusababisha matatizo mabaya ya afya kama vile kiharusi pamoja na ugonjwa wa moyo. Shirika la Afya Duniani WHO linasema kwamba high blood pressure ni hali ya kawaida ambayo inaathiri zaidi ya watu bilioni 1 duniani. Kiasi cha asilimia 46 ya watu ni kati ya umri wa miaka 25 na zaidi wana high blood pressure ikilinganishwa na asilimia 40 duniani. Tuelekee Nairobi, Kenya, ambapo Hubbah Abdi ametuandalia ripoti hii ya kina.
Miaka 14 iliyopita, akiwa na umri wa miaka 52, Evans alikuwa na hali mbaya ya afya, na baada ya safari ya muda mrefu ya hospitali, hatimaye alipewa taarifa ambayo haikuwa geni kwake kuwa alikuwa na shinikizo la damu.
Nilijua I made a mistake. Kwa sababu gani? Nilikuwa ninakula vibaya. Actually that is why inaitwa lifestyle. Hapana, hiyo njia nilikuwa nakaa zamani kabla sijapata stroke, mimi siwezi kuirudia sasa. Manake nilijifundisha ya kwamba hii itakuua. In fact, I almost died. So I do not want to go that way again.
Ni ugonjwa wa mtindo wa maisha ambao umemgharimu Evans pesa nyingi kununua dawa za ugonjwa ambao ulibadilisha maisha yake na kuzima kabisa ndoto zake nyingi ambazo hazijakamilika. Alipata kiharusi na kukubali hali yake ilimaanisha kuwa alikuwa tayari kuishi tena maisha yenye afya.
Iliniadhibu sana. In fact, sasa hata pesa zangu ambayo nilikuwa nayo yote iliishia kwa matibabu nini. Sasa in fact, as I am right now, I have nothing completely.
Shinikizo la damu mara nyingi limetajwa kuwa ugonjwa unaoua kimya kimya kwa sababu huenda usijue, lakini polepole unaathiri viungo vya mwili. Daktari James Kariuki anasema asilimia kubwa ya Wakenya wanaugua shinikizo la damu. Dhana potofu nambari moja miongoni mwa wagonjwa wa shinikizo la damu ni kwamba hawajisikii wagonjwa.
Lakini ni muhimu kusema kwamba kabla mtu apate dalili hizo, inakuwa wakati mwingi mtu anakuwa na shinikizo la damu bila hata kujua. Na ndio maana sisi tunasema kama madaktari, mtu yeyote ambaye ana familia, wale watu wake katika familia wana shinikizo la damu, ama ameshakuwa na mtu katika ukoo wake na shinikizo la damu, anapofika miaka fulani, na tunasema miaka ya 30 kuelekea juu, ni muhimu sana apime.
Kulingana na Daktari James Kariuki, katika hatua zake za awali shinikizo la damu inaweza kuonekana kuwa haina madhara, kwani watu walionayo wanaweza wasionyeshe dalili zozote zinazoonekana. Lakini shinikizo linapozidi huwaweka wale walioathiriwa na magonjwa ya kutishia maisha kama vile kiharusi, mashambulizi ya moyo, kushindwa kwa figo, kupoteza uwezo wa kuona na matatizo ya kumbukumbu.
Lakini wakati ambapo mtu anapata dalili, ile dalili ambayo ndio haswa tunaona kwa wagonjwa wengi ni dalili ya kuumwa na kichwa. Na wengi wanaumwa na kichwa kwa sababu yale mishipa ama ile mishipa ambayo yapeleka damu kwenye ubongo ndio ya kwanza kushikika na hiyo mambo ya shinikizo la damu, ambapo pressure ikiongezeka kwenye damu Inakuwa kwamba zile mishipa ambazo zapeleka damu kwenye ubongo ndio za kwanza kureact ama kupata ile kuwa affected, na ndio maana mtu anakuja na anakusema kwamba anaumwa na kichwa. Inafaa kuwa na kiwango fulani ambacho haifai kwenda chini yake.
Kuongezeka kwa idadi ya watu mjini, upatikanaji mpana wa vyakula vilivyowekwa kemikali, mabadiliko ya mtindo wa maisha yanayofanyika, haya yamechangia mabadiliko makubwa katika sekta ya vyakula. Ili kuepuka au kupunguza hatari ya kupata shinikizo la damu, madaktari wanashauri mtu abadili mtindo wake wa maisha kwa kufanya mazoezi zaidi, kula vizuri, hasa vyakula vilivyokuzwa kiasili,
Ama ukiwa na pipe ndogo ya maji, ile maji inapita kwa kasi, kwa hivyo haiwezi.
And you don't let it boil.
visivyo na mafuta mengi, matunda, mboga, kuepuka tumbaku na pombe na vilevile kudumisha uzito unaofaa.
You know, I think according to me, I like it when
Sababu kuu ni kwamba maisha yetu yameanza kubadilika. Watu wengi siku hizi hawafanyi mazoezi ya kutosha. Tunaanza kupata kwamba wengi wameshaanza kuongeza ile kimo cha mwili ama ile uzito wa mwili. Sana sana pia mambo ya chakula. Chakula ambacho wale ambao walitutangulia, mababu zetu kule jadi, walikuwa wanakula chakula ambacho kilikuwa kinaitwa natural, chakula kinachotoka kwenye mchanga. Lakini siku hizi tunapata chakula kingi ambacho tunakula ni chakula cha kununua kwenye maduka ya vyakula. Na maduka haya yanauza sana sana chakula ambacho tunaita processed food, vyakula ambavyo vimetengenezwa kwenye factory na vimeongezwa viungo ambavyo havifai. Na kwa sababu hiyo ni kwamba chakula hizi zina madhara, na madhara ni kwamba yaongeza uzito kwa wingi na pia yaleta shinikizo la damu kwa kuongeza ile mafuta yanayopatikana kwenye mishipa ya damu.
Lakini kwa Evans hajapoteza matumaini, kwani anajihusisha na mambo rahisi nyumbani na kufanya mazoezi kunamaanisha kwamba bado anataka maisha yenye afya.
you are in third or fourth floor. Those unajua bila hypertension or rather high pressure, kama sio hiyo ni mimi ningekuwa sawa. Na hiyo ndio inaanza ikianza wewe namna hii, hata ukiwa mtoto inakufanya hata unaonekana mzee, inakuathiri kabisa.
Muhimu ambacho tunaweza pata shida hii sana sana ni kiungo cha
Takwimu kutoka Wizara ya Afya nchini Kenya inaonyesha kuwa karibu robo ya watu wazima wana shinikizo la damu, sawia na watu milioni 6.8, ishara kwamba ugonjwa huu ni hatari.
figo, ndio ambayo inaosha damu.
Idadi ya juu ya ugonjwa ikitokana na ufahamu mdogo wa shinikizo la damu, matibabu na udhibiti wake. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Dr. Ansbert Rugakingira ni mratibu wa kitaifa wa magonjwa yasiyoambukiza katika Wizara ya Afya nchini Tanzania. Hapa anaelezea kwa kina kuhusu tatizo hili la presha kwa binadamu na namna ya kuzuia au kudhibiti kama upo katika hali hiyo.
Mara nyingi shinikizo la juu la damu halina dalili za mapema, lakini kwa tafiti zingine zilizofanyika ni kwamba shinikizo la juu la damu likianza kuonyesha dalili, basi hapo linakuwa limeshaanza kuonyesha kuleta madhara. Kwa hiyo na dalili ni kama kichwa kuuma kupita kiasi, kizunguzungu, kupata maruerue kwenye masikio, au kuweza kuchoka mara kwa mara na kuweza kushindwa kufanya kazi kwa utimilifu kama hapo awali. Kwa hiyo hizi dalili zimekuwa zikionekana, lakini kama tunavyojua kwamba shinikizo la juu la damu likianza kuonyesha dalili, basi madhara yanakuwa yameshaanza kuonekana kama madhara kwenye ogani mbalimbali za mwili kama figo, macho, ubongo, lakini pia kwenye moyo. Na shinikizo la juu la damu linaathiri karibia ogani zote za mwili. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kujua shinikizo la juu la damu mapema kabla halijaleta madhara. Shinikizo la juu la damu linaweza likadhibitiwa, linaweza likaepukika, na kuna njia mbalimbali za kuzuia shinikizo la juu la damu kama ufanyaji wa mazoezi na kuepuka tabia bwete, kuepuka matumizi ya tumbaku na bidhaa zake, kupunguza matumizi ya vilevi, pombe, lakini pia kuzingatia ulaji unaofaa, mlo kamili wenye mboga mboga na matunda ya kutosha ili kuimarisha kinga ya mwili dhidi ya magonjwa, lakini pia kupunguza matumizi ya chumvi, sukari, vyakula vyenye mafuta mengi, pamoja na kuzingatia unywaji wa maji ya kutosha angalau lita 1.5 kwa siku. Tukifanya mambo haya basi tunaweza tukaepuka shinikizo la juu la damu na kuweza Pia muhimu sana kuweza kujua shinikizo la damu, at least kupima mara kwa mara, at least mara mbili kwa mwaka, kuweza kujua shinikizo la damu lako likoje na kujua namba zako kabla madhara makubwa hayajatokea.
Ugumu wa upatikanaji wa huduma za uhakika za matibabu ya fistula na uelewa mdogo wa jamii kuhusu ugonjwa huo katika maeneo mengi Tanzania inaelezwa kwamba ni changamoto kwa wanawake wengi na kusababisha athari mbaya kwao za kiafya pamoja na matatizo ya kisaikolojia. Idd UWESU ana taarifa zaidi kutoka Dar es Salaam.
Christina James ni mkazi wa Isaka wilayani Kahama, mkoa wa Shinyanga. Ni miongoni mwa wanawake waliopata matibabu ya ugonjwa wa fistula katika hospitali hii ya CCBRT hapa Dar es Salaam. Kwa miaka zaidi ya miwili amekuwa akihangaika kutibu ugonjwa huu.
Nikatakiwa niende nishone hospitalini, maana nilikuwa sijashonwa, nilijifungulia tu kwa mpunga. Baada ya kwenda kushonwa, nyuzi ikafumuka. Ilivyofumuka nikapelekwa hospitalini. Hapo nimeshaanza kupata fangasi.
Anasema licha ya kufika hospitali kadhaa na kupata matibabu, bado tatizo hili halikwisha hadi mwaka huu alipofika hapa CCBRT.
Jumatatu nimepata matibabu, nimetoka kule niko vizuri tena, tofauti nikiwa kule Bugando, kwa sababu nilivyotoka kwenye operation nilikuwa siwezi hata kunyanyuka.
Christina anaeleza kuwa kumbukumbu za safari yake kujiuguza fistula imejaa machungu mengi, ikiwemo kutengwa na jamii, kuchekwa na hata kushindwa kufanya shughuli za kiuchumi kwa sababu ya aibu. Anatamani kuona hali hiyo ikikoma katika jamii.
Kwa hiyo nilikuwa naomba yoyote mwenye mtoto wake amwangalie, amwaishe hospitalini anapokuwa na uchungu, asimwache tu kwa hao watu ambao hawajui, wanatusababishia matatizo.
Wakati dunia ikiadhimisha siku ya fistula hapa CCBRT, uongozi umewaandalia sherehe ndogo wagonjwa hawa kwa lengo la kuwaonesha upendo na kuwa tatizo hili linaweza kuisha. Sababu Mwanjoka ni mratibu na mnasihi wa wagonjwa wa fistula. Anasema jamii inapaswa kubadili mitazamo, kwani wanayofanyiwa wagonjwa katika jamii yanawaumiza zaidi kuliko ugonjwa wenyewe.
Na wakifika hapa huwa naongea nao, unakuta mwingine anaongea na machungu, maumivu, mapito aliyopitia. Kuna kipindi nakaa nao, kila mtu anaelezea stori yake, mapito aliyopitia. Wengine walisaidiwa, wengine hawajapata msaada na familia, wengine wametengwa kabisa, wanawekwa pembeni. Kwa hiyo nakaa naye huyo, nitamwelewesha kwanza fistula yenyewe, manake anaweza kaja, mimi aliniloga mama mkwe wangu, na picha pale naonyesha jinsi fistula inavyotokea, basi anaelewa.
Daniel Michael ni daktari bingwa wa upasuaji wa fistula katika hospitali hii ya CCBRT. Anasema kwa pamoja jamii na wataalamu wa afya wanayo nafasi ya kusaidia kupunguza hatari ya mama mjamzito kupata tatizo hili, ikiwemo kumpatia huduma sahihi na kwa wakati pindi anapojifungua.
Tunaomba tuwahudumie mama hawa kwa wakati, kwa sababu shida kubwa ya fistula inatokea baada ya uchungu pingamizi au uchungu ambao inatokea muda mrefu, au wagonjwa wanatelekezwa. Kwa hiyo tunaomba katika level ya hospitali, mgonjwa ambaye ni mjamzito asikae katika uchungu muda mrefu. Huwa tukiona kama mgonjwa amekaa katika uchungu muda mrefu, basi tuwarify mapema kama level ya hospitali haiwezi kumhudumia mgonjwa huyu kwa wakati, aidha kufanya operation kwa wakati au pia katika matibabu mengine wakati wa kujifungua.
Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, mifumo duni ya afya, ubaguzi wa kijinsia pamoja na unyanyapaa katika jamii hasa kwa nchi zinazoendelea zinaelezwa kuwa huleta athari zaidi na kulifanya tatizo la fistula kuwa kubwa kila kukicha. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idd UWESU, Sauti ya Amerika.
Naam, nakamilisha Maisha na Afya kwa juma hili, ambapo lilikuwa ni siku muhimu sana ya kuhamasisha jamii kuhusu ugonjwa wa fistula. Hakikisha unaitunza afya yako kwa kuweka miadi kwa wataalamu wa afya angalau mara moja kwa mwaka ili kujua hali ya afya katika mwili wako. Maisha na afya ni muhimu sana kwa afya yako. Mimi ni Mkamiti Kibayasi kutoka Washington DC.